Utukufu, neema, baraka, hidaya katika dunia. Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah. Kwa hiyo mpaka hapo, hii ndio hiyo kazi ya dawa, tunahamasishana sote, tunamtaka kila Muislamu. Habari ndio hizo. Nasema kazi ya kuamrisha mema, kazi ya kukataza mabaya ni kazi mustaqim. Bwana jamaa yangu mmoja hapa leo alinijia, sasa kweli bwana, ya baada ya kutoka toka kuamrisha mema, lakini sisi tuna majukumu mengine makubwa tunafanya hivi hivi, tunasaidia mayatima na nini na nini. Sawa. Kuna kitu Wahindi wanasema wakati wa lugha yao, dindari, mtu mwenye dini, alafu din ka madadgari, mwenye kuisaidia dini. Watu wengi tofauti. Umejenga msikiti, umejenga madrasa, umesaidia mayatima, ile wewe una dini, lakini hujaisaidia dini yako hata siku moja. Dindari ni mwingine na din ki madad, in tansurullah yansurukum. Ni vitu vingine tofauti. Hasa mambo yote ya kheri una dini. Alafu sasa watu wameshindwa kuelewa kwamba kuamrisha mema na kukataza mabaya ni amalun mustaqil, ni amali iliyojitegemea ambayo kila mtu anatakiwa afanye. Wewe uweze ukasema bwana, unajua mimi kila mwaka nakwenda hija. Sasa haya mambo ya funga funga naona wacheni wengine, mimi na majukumu ya hija, kuhiji hiji. Hija ni amal, funga ni amal, sala ni amal, zaka ni amal, kuamrisha mema kukataza mabaya ndio ni nini? Si kwamba eti itatoshelezwa na nyingine, kama vile kusema mimi nitahiji tu sina haja ya funga. Kama jamaa mmoja tulikuwa naye katika mahujaji wetu wasioandaliwa kuburuzwa buruzwa kwenda nao kule. Ilikuwa vita shekhi, tuko Maka, Masjid al-Haram, raka mbili pale sasa na laki. Shekhe msikitini adhana tayari. Bwana sikilizeni bwana. Sisi tumekuja kuhiji, hatukuja kuswali swali hapa. Haja kuhiji, hakuja kuswali swali.
Inna lillahi.
Kwa sababu mahujaji wetu mahujaji feki. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya wanaume akawajenga muda wa miaka 13 ya Madina ya Maka kule, miaka karibu 7, hakuna cha hija, hakuna cha nini. Baada hapo wanaume wamejengeka wakaingia kule. Sina kurupushana kurupushana. Ili nimetolewa TRA huko na miharamu yake twende huyu no, matokeo yake ndio yanakuwa haya. Hatuna maandalizi. Na maandalizi hii hapa Sura al-Fatiha haipo katika maisha yetu. Au maandalizi yatoka wapi? Nakumbuka mwaka mmoja ilikuwa itupate fedheha kubwa Madina, kama sikosei, tulikuwa Madina. Tumekwenda pale, alhamdulillah, nyumba tuliopewa kinyume na tulivyotarajia, nyumba ilikuwa kubwa kabisa. Basi kasema kwa sababu nyumba kubwa, mahujaji huwa wanakaa kina mama upande wao, kila chumba 8, 10, inategemea na vitanda na nini. Lakini kwa sababu nyumba kubwa, wale wenye wake zao waorodheshe ili tuwapatie vyumba. Basi ilikuwa chereko chereko, unasemaje sababu? Ah, tumefurahi. Andikisha andikisha pale, andikisha andikisha, ikafikia bwana mmoja akakosa chumba. Alichanganyikiwa. Na kwa sababu wakati huo naona tulikuwa tumeanza Madina hiyo. Sasa namna alivyotuchanganya yule mzee, ikabidi sisi tunafanya tafikra, labda tukamkodie chumba hoteli nyingine sio kwa pale. Tunataka kufanya habari hiyo. Lakini kabla hapo kufuatilia, kumbe yule mama aliyomwandika hakuwa mkewe. Alitaka kuzini Madina, ndugu zangu na wapenzi. Madina. Hakuwa mkewe shehe. Huyo ndo alhaji. Kama maandalizi hakuna, mtachukua mijitu ya kiajabu ajabu namna hiyo. Mmoja sasa alikuwa akaenda na unga huko Madina na Maka huko na kuuza. Watu wakaambia bana, wewe tena umezidi, nenda sehemu nyingine, kwenda nyingine kapata kitanzi. Sasa ndugu zangu, inatakiwa maandalizi sura al-Fatiha. Haya. Ndio sirata al-mustaqima hiyo ifanyiwe kazi. Basi mambo yatakaa sawa. Kinyume na hivyo, kila unapotia mguu ni mtihani shekhe. Unambembeleza mtu yuko Maka, haelewi shekhe wangu. Ndio maana Sheikh Uthman al-Amudi akasema wengine bwana kule wanakwenda haja, hakuna kwenda hija. Na mwingine baada ya kwenda Maka anakwenda Maka, anajipalilia na rudi hapo. Na hii hali sio Tanzania, duniani kwa hivyo ile India wale Mahindu wale. Maadui wakubwa wa Uislamu enzi hizo, wakati watu wanahiji kweli, huwa wanaambiana yule bwana amerudi hija. Kwa hiyo biashara zenu kuuza kununua, mwendeni kwa alhaji fulani, yule mwadilifu mwaminifu. Hawaambiani Waislamu shekh, wala mtu kujipigia debe mwenyewe. Makafiri wale Mahindu ndio wanaambiana hivyo. Lakini sasa hivi subhanallah, inaonekana wa mahujaji gharama walizozitoa Wakirudi wanataka wazirudishe kwa gharama zozote zile, kwa haramu, kwa kuuza mapombe, popote, lakini na mpaka wanaambiana wale Mahindu, baijan kya hua hai haj karne se pehle to aisa ho gaya. Bwana, imekuwaje? Kabla hujahiji ushakuwa unadhulumu kiasi hiki. Sisi tunavyojua akirudi kuhiji huko ndio wanakuwa madhalimu wakubwa. Wewe mbona umeanza mapema? Mambo hivyo. Siamini kabisa kama kutakuwa na mtu atoke miezi 4 fi sabilillah ya mihanga hiyo, mali yake, nafsi yake, wakati wake, alafu ende hija, asione ladha ya hija au ana manyanga. Haiwezekani. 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 Shekhe mmoja alikuwa baada ya maarufu madawa madawa, nilimkuta Kenya na shughuli zake, tukatoka naye fi sabilillah siku 10, naye ndo karudi hija. Zaidi ya siku 10, yani mafunzo, sunna, akhlaq, dua na nini. Hii faida niliyopata ndani ya siku 10 hii, mbona sikuipata hata kule hija? Wallahi na nabii wazi wazi kabisa. Kwa hivyo nasema hija ni muhimu, ni lazima, lakini tukahiji kweli inataka maandalizi. Inataka nini? Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.